Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, ambapo ikumbukwe Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha soka safi sana katika msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2020 2023 akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Miongoni mwa mafanikio ambayo Fiston Kalala Mayele ameweza kuyapata katika msimu wa mwaka 2023 2022, basi ameweza kufanikiwa kutoa kiatu cha dhahabu katika mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika akifunga magoli 7, huku akitoa kiatu cha dhahabu katika ligi kuu ya NBC akichuana na Sadio Ntibazonkiza. Lakini Fiston Kalala Mayele ndiye MVP player, most valuable player katika ligi kuu ya NBC akiweza kutoa tuzo hii ya mchezaji bora katika ligi kuu ya NBC kutokana na performance ambayo Mayele ameweza kuionyesha akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club, basi imempelekea mchezaji huyu kuweza kupanda thamani na vilabu vikubwa hapa barani Afrika kuweza kuhitaji saini yake, ambapo habari za uhakika kutoka ndani Yanga ni kwamba Mayele ameugomea mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 34 kwa mwezi alizoahidiwa kulipwa ili mradi abaki katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mayele mwenye mkataba wa mwaka mmoja na Yanga amegoma kusaini mkataba mpya ambao ungemfanya awe analipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote ndani ya timu hiyo, huku akidaiwa amepagana ofa nono kutoka katika klabu ya soka ya Esperance de Tunis, pia klabu ya Zamalek kutokea nchini Misri na Pyramids Football Club ya nchini Misri. Kwa hiyo vilabu hivi vimeweza kumpa ofa kubwa, ofa ya mshahara, bila kusahau vilabu hivi vitampa pesa kubwa ya usajili. Bila kusahau Mayele ameweza kupokea ofa kutoka katika bara la Asia. Vile vile kwa upande mwingine imethibitika kuwa Mayele na Yanga wamekaa vikao visivyopungua mara tatu tangu kumalizika kwa ligi ili kuboresha mkataba wake, lakini hakuna mabadiliko yaliyokamilika hadi sasa kwa vile striker huyo kukomaa kukataa aachiwe aende kwenye klabu nyingine. Yani yeye msimamo wake Mayele ni kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga ilimpa Mayele ofa ya kumuongezea mshahara kutoka kiwango anacholipwa sasa cha dola 9,000 zaidi ya milioni 20 za Kitanzania hadi kufikia dola 15,000 zaidi ya milioni 35 kwa mwezi. Lakini star huyo Fiston Kalala Mayele amechomoa, japo inaelezwa mazungumzo baina yao yanaendelea ili kupata muafaka. Hata hivyo, taarifa zinazoendelea kutamba kwa siku tatu zilizopita, Mayele alienda katika kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni na kuchukua kila kitu chake, jambo ambalo liliongeza hofu kwa Yanga juu ya kumbakiza star huyu Fiston Kalala Mayele. Hata hivyo, katika moja ya mahojiano wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliweza kuzungumzia mustakabali wa Fiston Kalala Mayele, ambapo Engineer Hersi Said aliweza kusema kwamba Mayele ni mchezaji bora na anafurahia kuona anahusishwa na timu nyingine. Hii inaonyesha kuwa Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Kama atakuwa anataka kuondoka, tutaangalia vitu vitatu: moja, tutataka kumbakiza; mbili, tutaangalia bei nzuri; tatu, ni nani atachukua nafasi yake. Kwa maana kwamba Yanga wapo tayari kumuuza Fiston Kalala Mayele kama kuna klabu itakuja na ofa nzuri. Bila kusahau kwa upande mwingine, kama Yanga watampata mshambuliaji mwingine mbadala wa Fiston Kalala Mayele, basi watakuwa tayari kumuuza Fiston Kalala Mayele. Lakini ndio hivyo, kupitia msimamizi wa Fiston Kalala Mayele ama wakala wake Jasmine ameweza kuweka wazi kwamba kwa sasa wamepokea ofa nyingi kutokea katika bara hili la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa sasa kinachoangaliwa ni maslahi binafsi ya Fiston Kalala Mayele, lakini wataipa Yanga kipaumbele zaidi. Kama Yanga wakishindwa kutimiza malengo yao, basi kwa upande mwingine wao wataachana na Yanga na kwenda katika vilabu vingine. Lakini za ndani kabisa ni kwamba Mwamba Mayele ameondoka Avic Town akibeba kila kitu chake. Kwa hiyo Mayele Ameshaanza kuonyesha nia ya kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kama ni mshabiki wa Yanga, taarifa za Mayele kuchukua vitu vyake Avic Town umezipokea vipi? Je, Yanga wamuuze Mayele wapige pesa ama wewe unaongelea vipi? Hebu shuka eneo la comment hapo kwa comment. Asante, bye bye.